Mtazamaji, karibu tena ndani ya Sema na Citizen, tukiwa sasa tunaingia ndani ya jukwaa la afya, na leo hii kama tulivyokuwa tumekudokezea tulipokuwa tunaanza taarifa zetu ni kwamba tunaangazia tatizo la kiungulia, yani heartburn. Lakini tumetaja tu kiungulia, but kuna tatizo ambalo linasababishwa ama hilo ambalo pia linachangia kiungulia kutokea, na tatizo lenyewe linaitwa hiatus hernia. Kwa sababu ya ugumu wake katika kueleza, ndio maana nikasema mwanzo tuangazie kiungulia, alafu daktari atakuja atueleze, maanake hata Kiswahili naambiwa ni ngiri ya nini daktari?
Ya hiatasi.
Ngiri ya hiatasi. Sasa atatueleza, maanake hivi vyote vinafungamana na magonjwa ambayo yanatokea katika utumbo wetu na kusababisha hali ambayo si nzuri sana, na pia inaleta madhara mengi baadaye iwapo itakuwa haitapata matibabu ambayo yanastahili. Kuweza kulichanganua swala hili lote, niko hapa na Daktari Ngechu Wamboi. Karibu sana daktari.
Nashukuru sana.
Ni afisa tabibu huyu na pia ni mtaalamu wa masala ambayo yanafungamana na magonjwa ya tumbo, ndio maana nikasema aje hapa tuzungumze moja kwa moja na yeye. Daktari, kabla tuingie katika kiungulia, pengine tueleze hiatus hernia kwa lugha ya urahisi ambayo mtazamaji ataielewa ni nini na huwa inasababishwa na nini?
Asante kwa mwaliko. Na niwapisha rasmi ndio tuweze kuyazungumzia matatizo ya afya na haswa tumbo zetu tuweze kuzielewa. Najua pale tukiendelea watatafuta ya picha. Najua hiatus hernia ni kusema kwamba kuna mahali katika tumbo, mahali koo ama esophagus inaingia kwenye utumbo. Kuna kiungo ambacho tunakiita diaphragm ambapo ndio utumbo na esophagus zinashikana. So kunapofunguka tunasema kwamba umepata hernia. Hernia kwa Kiswahili I think ni kufunguka, no, tuseme ni kufunguka tu ama kulegea.
Maanake kuna hernia nyingine watu wanaijua, mtu anasema nina hernia nina nini. Sasa hernia yenyewe mwanzo kwa Kiingereza ukiwa unajaribu kuieleza Kiswahili tuelewe ni nini. Mtu akipatikana na hernia, iwe ni hiatus, iwe ni hernia ya wapi, huwa inamaanisha mwili umefanya nini?
Nitaipatia kwa mfano mpira wa kuchezea ule wa volleyball ama football. Wanga una tube ndani, ile una ngozi ya juu na ingine ya ndani. Kunaweza kupatikana kwa njia moja ama kwa njia nyingine, hii ya juu ikakatika kidogo ama ikatoka zile nyusi, alafu ile ngozi ya ndani inadokezea ndani, inasukuma nje. Hiyo ndio hernia. Herniated, yani imefunguka. Kufunguka ile ya ndani inarusha nje. Na kwa mfano hernia ziko nyingi. Tuko na hiatus hernia, tuko na inguinal hernia, tuko na umbilical hernia, tuko na genital hernia. Zile zote ni hernia ambazo zinadhili viungo tofauti. Inaposhika kwenye kitovu, kuna watu watakwambia, mimi daktari, hapa juu ya kitovu yangu kuna kitu imefula. Nikicheka ama nikishimba inafula na inakuwa ni uchungu. Hernia nyingine kwa mfano ni ile ambayo hupata njia za kizazi haswa za wanaume. Utapata katoto kadogo ka umri mchanga kama mwaka moja ama chini, kakilia unapata zile mfuko wake wa zile mbegu za kizazi unapata zinafula. Nakwambia mimi daktari, sijui kwa nini mtoto wangu akishiba ama akilia anafula huku chini. Na ile mfuko yake ya mbegu zake za kizazi anapata zimefula. Hiyo bado ni genital hernia. So hernia ni kusema kwamba kuna mahali ambapo hakujafunga ama kuna mahali kumefunguka. So hii hernia ambayo tunayoizungumzia inaitwa hiatus. Hiatus ni sehemu hii. Mahali ambapo esophagus ama umio inaingia kwenye utumbo. Na kwa kawaida nikiweza kuelezea anatomy ama mfano ama nikiweza kupicha picha nzima kuweza kuelewa tumbo ni wapi na tunaongelea kuhusu wapi. Wakati tunameza chakula inaingia kwenye koo. Kufika hapa kuna kiungo inaitwa diaphragm. Then kutoka papo inaingia kwenye utumbo. Utumbo ni mahali chakula zinaingia. Iko upande wako wa kushoto hapa. So wakati chakula yako haijasiaga vizuri ama wakati umepata shida ya digestion, utapata kwamba kuna mambo tutazungumzia kama vile acid reflux ama kiungulia. Tutazungumzia kuchomeka ambayo ndio okay, kuna heartburn na kuna reflux. Heartburn ni kusema ile tindikali ama asidi kwenye utumbo inapopanda juu irudi kwenye kifua, utapata kwamba unachomeka. Kuchomeka ndio heartburn. Tutazungumzia kuhusu kuumwa na kifua, tutazungumzia kuhusu kulemewa kumeza chakula,
Kwa hivyo kuumwa na kifua, wakati mtu amepata hili tatizo la hiatus hernia, atasikia kifua kinauma.
Hizo ni dalili ambazo tutakuja kuzizungumzia, kwani watu wengi wamekuwa na misdiagnosis kwa muda mrefu. Tumeona watu wengi wamekuja kwenye hospitali wanasema kwamba mimi daktari, nimekuwa nimetibiwa pneumonia, nimetibiwa asthma, nimetibiwa bronchitis, nimetibiwa hata matatizo ya moyo, kwani hata roho inadunda. Unapata kwamba roho inapiga kwa kasi, wakati mwingine hata unalemua kupumua. Mtu anakuambia mimi daktari, nikienda kulala tu hivi napungukiwa hewa. Shortness of breath.
Kumbe tatizo liko katika utumbo.
Katika utumbo. Na hapa ndipo ningetaka watu wengi waweze kuelewa, kwani ziko na athari nyingi ambazo watu huzipuuza kuzipuuza, na baada ya complications zake zinakuwa ni nyingi sana. Na hiyo ndio nikaona ni muhimu tuweze kuyazungumzia, kwani kuna mtu ambaye pia anakohoa. Kwa mimi daktari, mimi nakohoa, niko na hata nimekunywa dawa za homa, wengine wameenda ENT, wengine wameambiwa kuna tonsil, wengine nakwambia kwamba kuna watu huishi hivyo kila wakati unasikia kwamba kwenye koo kuna makamasi imekwama pale. Wengine wanapata hoarse voice. Mwingine alikuwa mwanamuziki, mwingine alikuwa mhubiri ama mahali. Siku hizi hata sauti ilipotea. Mwingine alikuwa mwalimu hata aende shule, sauti ilipotea. So hizi ni mojawapo wa zile complications ambazo zinatokana na hiatus hernia ambao ningetaka sasa tuingie kwa undani. Nikasema ukimeza chakula inafaa ingie kwenye ukoo, ipite diaphragm. Hapa kuna gate ama kuna mlango ambayo inaitwa lower esophageal sphincter, inaitwa LES. Kazi yake ni ikipata kana kwamba chakula inatelemka, inafunguka. Inakubali chakula ingie, then inafunga kwa kasi, ndio ile tindikali isibane, isirudi ndani.
Ile ambayo inatumika chakula.
kusiaga, Kuyeusha zile chakula. Lakini kwa hitilafu moja ama kwa shida moja ama nyingine inaweza kufanya kwamba ibane upande wako wa juu wa tumbo, alafu isukume ile asidi ianze kupanda juu. Hii mlango ambao tumesema ufunga, wakati mwingine inalegea, inaendelea polepole, inalegea kidogo, unapata mimi daktari tu nikikula chakula ya jana nasikia kiungulia. Mwingine nakwambia mimi nikisikia kama nimefura tumbo ni napata kiungulia. Daktari, mimi nikivuta sigara, nikikunywa pombe, kiungulia inanipata.
Sasa kitu gani kinafanya hiyo sehemu inalegea na inakuwa haiwezi kubana vile inavyostahili?
Yeah, ndio ile msukumo. Unajua wakati mwingine tuseme kama mwanamke ni mjamzito, tuseme umeshika mimba. Wanawake wengi watakwambia mimi nilipopata mtoto, shida yangu ndio ilianza. Na kuna zile dhana hata wengine husema mtoto ameanza kumea nywele ndio unasikia kiungulia.
Ana nywele nyingi.
Wanasema ukipata nipata kiungulia sasa wakati mtoto ako kama miezi 6, miezi 6, 7, 8. Huyo mtoto amekuwa mkubwa siku hizi hata amemea nywele ndio napata kiungulia, lakini hizo ni dhana tu. Si ukweli. Ni kwamba ile utumbo inasukumwa na ule mtoto ambaye anakuwa katika utumbo wako. So utumbo wako inapanda juu. Inapatia pressure hii upande wa hiatus, hii ambayo tunaita hiatus. So inasukuma tumbo juu, inafunguka, inalegea. Unapata kwamba unapata kubanwa, unajisikia ni kana kwamba uko na pneumonia, hata unasikia hata kwenye bavu. Wamama wengi hata siku hizi hawavai bra. Anakuambia mimi daktari nikivaa bra napata kwamba inanibana. Mwingine anataka kanisa amekimbia mbio nyumbani, anataka tu aende akaifungue. Mwingine akitoka kazini, hataki kukaa barabarani, anataka afike nyumbani aweze kuregeza ile bra. Kwani unapata kwamba inambana huku kwenye matiti, kwenye bavu, alafu inaenda kwenye mgongo. Wengi akienda hospitali anaambiwa hey, anapatiwa dawa za pneumonia. Wengine wamefanya mammogram. Na mimi wanapatikana haina shida. Anaangalia zile matiti kama zinaweza kuwa na shida zozote, anapata hazina, lakini matiti inamuuma. Anapata kwamba upande wako wa kushoto, tulisema utumbo kwa upande wako wa kushoto. Kwa hivyo zile shida nyingi za tumbo ama zile ambazo zinatokana na asidi nyingi utazipata upande wako wa kushoto. Na itapita ikuje kwenye mabega. Wakati mwingine pia hata kuinua mkono ni shida, kuvaa nguo unapata iko shida, inakuja hadi hapa. So
sasa ni nani ambaye yuko katika hatari ya kupata tatizo hili la hiatus hernia ambayo baadaye mojawapo ya madhara yanakuja yanatokea ni kiungulia ambacho tunakizungumzia?
Watu ambao sana sana wako katika hatari kubwa ni wamama ambao ni wajawazito, watu ambao wako na uzani mkubwa, watu ambao wako obese, wale ambao wanakula na kwenda kulala immediately. Unajua kuna mtu ambaye atakikula tu saa hizi anakimbia kulala. Kuna wengine pia ambao wanakula chakula kingi sana kwa wakati mmoja. Kuna mtu ambaye ukipata chakula anachokibebea mezani unafikiria ni ya familia mzima, lakini ukapata kwamba ni ya kwake peke yake. Wale pia wako katika ile hatari. Wale ambao wanavuta sigara, wale ambao wanabugia mvinyo, Haswa pombe ambazo ni kali, na pia wale ambao watu hutumia chakula ambazo ni fries ama zile deep fries. Watu ambao wako na wanatumia pia zile chakula ambazo ziko na gluten ama wheat ama ngano. Juu kuwa kwamba wakati mwingine utapata kwamba ziko inflammatory. Tuseme kwamba ngano tukaweza kuzitoa kwa diet zetu, tunaweza kutoa 50% za shida zetu za tumbo. Na watu ambao hutumia ngano sana ama zile chakula ambazo zinatokana na unga ngano, unapata kwamba akizitumia wanakuwa bloated. Unapata kwamba mimi daktari nikikula chapati, nikikula mahamri, nikila spaghetti na zile zingine, napata kwamba tumbo yangu nashiba siku mzima. Wakati umekaa muda mrefu bila kusiaga vizuri ama kuyeyusha vizuri, utapata kwamba inatoa gesi, inaitwa asidi. Ile gesi inapanda juu, unapata belching na bloating, ama unapata asidi inapanda juu. Na ningetaka pia niweze kuambia watu wengi kwamba hakuna kitu kama hyperacidity. Watu wengi sana wako na zile, nasema hey, daktari, mimi asidi yangu ni nyingi ya tumbo hadi inanichoma. Si ukweli. Asidi ya tumbo haipimwi kupitia volume. Hatuipimi tukachukua kikombe tukaipime, hapana. Tunatumia pH ama ukali. So ukali wake unafaa kuwa 1 hadi 3. 1 to 3. Wakati imekuwa compromise kidogo inafika 5, kusema kwamba imeenda chini, ile hydrochloric acid imeenda chini, haitaweza kuyeyusha chakula vizuri, haitaweza kumaliza zile bacteria na zile microorganisms zingine. So utakuwa kwamba food poisoning kwako itakuwa mara kwa mara. So ile acid inapopanda ni kusema kwamba haiko mahali kunafaa. Si kusema ati uko na acid imekuja kwako, hapana. Acid inapokuja kwako ndio inaleta shida, lakini ikiwa kwa tumbo iko sawa sawa, kwani ile lining ya tumbo ama ile abdominal cavity iko laminated ama iko na ile makamasi ambayo inaifanya izoee kuishi na ile tindikali bila kuchomeka, na pia inaweza kusaidia kuyeyusha chakula. Kwa hivyo inapokuchoma kwenye koo inakuchoma kwani haujaweza kujizuia, ama lining yenyewe ya tumbo Mungu hakuitengeza jinsi ya kuishi na asidi, kwani asidi ni ya wapi? Ni ya tumbo. Kwa hivyo inapofika hapa lazima ikuchome, kwani koo yako ni a bit sensitive. So hapo ndio watu watakwambia mimi daktari nasikia kiungulia. Kiungulia ni ile asidi ya tumbo kupanda, na tukasema chanzo kikuu inaweza kuwa ni hiatus hernia ama kufunguka. Wale watu ambao wametumia antacid kwa muda mrefu. Sijui kama umeshaona watu wengi siku hizi wamezoea, hata akifika kwenye duka tu anakuambia leta ile kashiri, ile iko na nini ndani, inalia ile dawa ya capsule nyingine inaitwa omeprazole, esomeprazole, pantoprazole, Nexium, ziko nyingi.
Watu wamezoea kwamba mimi nala hivi nikianza kusikia acid kidogo inanichoma nikimeza hivyo basi nawa niko sawa.
Hata mtaani hapa tukipita tu barabarani mtu anakuambia niko na, wako nazo kwa gari. Wengine najuanga mimi kitambo ni kule lazima nimeze antacid.
Sasa basi, wakati mtu inafikia hapo, inamaanisha kwamba viwango vyake vya acid ndani ya mwili vimefika vipi? Maanake umetueleza ile acid ambayo inafaa iwe katika kiwango kinachostahili ni 1 hadi 3. Yule mtu ambaye anawaza kula, anajua nikimaliza kula tu nitaanza kusikia kiungulia. Ina maana kwamba asidi yake imefika kiwango gani na kuna hatari gani?
Inamaanisha kwamba ile tindikali imepungua, pH yake imeenda chini. Kwani ya kwanza wakati umemeza antacid ama wakati tindikali yako iko chini, hii the lower esophageal sphincter haitaweza kufunga. Tulisema kwamba wakati ile ukali yake inaipa ishara kwamba kuna kitu kali inafika hapa, so inakaza. Lakini wakati ile tindikali si kali ama ile pH yake iko ya chini, itapata kwamba inapata ni waziwazi, inaweza kupanda tu bila restriction yoyote. Na hiyo tukasema inachangia kuchoma hata kama pH yake ni ya chini. Ile koo tulisema haina ile makamasi ambayo ni protective tissue ambayo inafaa kuzuia usiweze kuchomeka na ile asidi. Kitu nyingine ambayo inaweza pia ama kufanya ile asidi kupanda ni kama vile tusema food intolerance. Kuna chakula ambazo watu wanasema mimi siwezi kula chakula baridi, siwezi kula cereals fulani, siwezi kula sukuma, nikila spicy foods nitapata kiungulia. Wanga zina compromise the pH. Tulisema kitu yote kali si asidi. Hata base ama zile ziko alkaline ziko na ukali kama lemon. Lemon ni alkaline na ni kali. So unapoitumia sana ita neutralize ile asidi yako ya tumbo na ina compromise pH yake. Kwa hivyo utapata heartburn.
Si kusema, unajua watu wengi husema mimi nikikula chakula ambazo ziko na asidi napata kiungulia, lakini sio ukweli. Unapotumia chakula ambazo ziko na asidi hautapata kiungulia, kwani zitahakikisha kwamba ile asidi yako ya tumbo iko concentrated vizuri na itaweza kukaa pale kwa utumbo na itasaidia digestion. Lakini ukitumia zile ambazo ziko alkaline kama kina dimu na zingine spices nyingi watu wanatumia, zikifika kwenye tumbo zina neutralize ile acid, so inakuwa ni rahisi kuipanda bila restriction hapa. Kwa hivyo utapata kiungulia ama heartburn. Na sijui kama umeshaona watu wengi watakwambia wakati wa COVID watu wengi sana walitumia concoctions. Walikuwa wanaweka malimau, wanaweka yote kila Hizo zote walizichemsha sana, wakachemsha kwa chemsha.
Maganda ya mananasi watu wanachemsha.
Na wengi watakwambia mimi daktari, tangu huo wakati ndio shida yangu ya koo ilianza, ndio saa hizo kiungulia ndio ilianza kubanwa, na hapa ilianza wakati huo juu ya zile concoction ambao watu walichemsha kwa muda mrefu.
Okay. Sasa hapa tumezungumzia wajawazito, watu wenye unene wa kupita kiasi, wanaokula kupindukia, wanaovuta sigara na wanaokunywa pombe. Kwa wajawazito nadhani inaeleweka kwa sababu mtoto anakuwa
inasukuma utumbo.
Anasukuma ule utumbo haukai mahali pake. Huyu mtu mnene, huyu anayekula sana, mwenye kuvuta sigara na mwenye kunywa pombe, wanachangia vipi hali yao hii mpaka wanakuwa na wao pia wanapata hali hii?
Mtu mnene itaashiria kwamba hata tumbo yake itakuwa nene pia yenyewe. So ile maso zake zitasukuma utumbo. Unajua utumbo hutakuwa mkubwa juu ni mnene. Mafuta ndio itakuwa mengi, so itasukuma utumbo.
Utumbo haupanuki vile vile.
Utapanuka unapoingiza kitu ndani. Inaweza kubeba hadi lita 4 za maji
kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja ni elastic, itajaa. Lakini ukifinywa utapanda upande wa juu. Na hapa kuna nafasi, kwa hivyo utakuja kwenye kifua. Na hapa ndipo unapata kwamba hiatus wanga inawekwa kwa vikundi vinne. Kuna hiatus ya kwanza ambayo ni utapata imewekwa Hill grade 1, Hill grade 2, Hill grade wale ambao hufanya endoscopy. Kuna watu ambao wameenda akasema afanywe UGD ama ametumwa UGD. Kwa result zake atapata kume indicatiwa ama imeandikwa hiatus Hill grade 2, Hill grade 3, Hill grade 4. Hiyo ni kuashiria kwamba damage ambayo imefanyika.
Ndio hiyo ambapo ulikuwa unatueleza hizo type ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ndio hizo, ndio hizo.
Nadhani pengine ukiwa unaweza kusimama ukatuelezea mtu aweze kuelewa vizuri.
Itakuwa vizuri zaidi. Haya. Hizi zote ndio aina za hiatus. Utumbo wa kawaida, hii line hapa, hii ni diaphragm. Inafaa kuwa hapa. Inafungia hii utumbo yote huku chini. Lakini wakati umepata hiatus, ile tumbo yako inasukuma diaphragm inafunguka. Ile utumbo inaanza kupanda juu. Unapata huyu mtu kama akona tumbo mbili, akona hii tumbo na akona tumbo nyingine. Dalili ambazo mtu atazisikia akiwa na hizi hiata ni kwamba atakuwa anapata kwamba wakati amelala shida inakuja kwenye kifua. Atakwambia mimi daktari, nikilala kifua yangu inanibana, nasikia uchungu, na wakati mwingine the breastbone hii ya hapa inakuwa ni uchungu sana, kama ile ya pneumonia ambayo inaenda pia kwenye mabega. Na wakati mwingine ukiamka unapata mimi asubuhi sinanga shida, mimi mchana tu mimi nakuanga vizuri sana, lakini shida yangu tu ni wakati nimeenda kulala ama wakati nimekula chakula fulani. Hii ni diaphragm, na tulisema hapa kuna lace, hii ni valve ambayo inafunga tumbo ndio tumbo isiweze kutokea hivi, lakini imeanza kuregea. Hiyo tunaita type 1 hiatus hernia. Tukiingia kwa type 2. Type 2 ndio hii hapa. Hii utumbo imekuwa herniated ama the padas, hii upande wa tumbo hii hapa juu imeingia hivi, imekuwa herniated. So inapata msukumo, kwani haiwezi kupata nafasi ya kupanda zaidi. So inakana kwamba inakuwa herniated. Tulisema herniated ni kufunguka na kujipatia nafasi. So unapata utumbo inaendelea, hii nafasi itaendelea kupanda, na ndio hii imeendelea kupanda, imekuwa sasa huyu mtu ni kama saizi ako na tumbo mbili kabisa. Ako na hii tumbo na wengi watakula chakula kwambia mimi daktari nikikula nasikia kwenye kifua ni kama kuna kitu imekwama hapa kwa koo. Kwanza upande wangu wa kushoto ni kama kana kwamba kuna chakula, na wengi hata utapika. Akiinama hivi anakuambia mimi daktari nikiinama Chakula inamwagika tu venye hata venye tu nilikula chakula inatoka. Wengine hata mnakaa tu kwa meza tu dakika mbili tatu, mmeshakula mmeshamaliza, after 30 minutes anaanza kukula tena, anaanza kutafuna chakula kama ng'ombe tu, unapata anarusha hiyo chakula. Umeelewa? Anaanza kutafuna tena, kwani chakula hazikuenda, ziko hapa na zingine juu ni particle kubwa hazikuweza kupita vizuri. Anapata zimekaa, baada ya muda zinaumbana, zinarudi kwenye mdomo na anapata hazijachacha, ziko tu venye tu zilikuwa fresh food.
Na hiyo huwa inachukua muda gani mpaka hali kama hiyo ijitokeze?
Italingana na kwa nini imekuja, kwa nini iko. Watu wengi wakipata hizi shida wanakuja kwa daktari kuuliza, mimi nitapona aje? Nitatibiwa aje? Na hiyo ndio swali wagonjwa wanakosea sana. Hufai kuuliza utapona namna gani, unafaa kuulizaje, hii shida yangu imeletwa na nini? Matibabu inaanza pale tunapobainisha ni shida gani ama the risk factors, ni nini ilileta ile shida. Hapo ndio utaanza matibabu. Wengi hujitibu sana. Wagonjwa ambao wanakuja kwenye kliniki zetu, nataka siku moja utembee pale Ruiru ukuja uone. Watu wengi wakija na kuambia, mimi daktari nimekunywa antacid kwa chemist kwa muda mrefu, lakini siku hizi hazifanyi kazi. Sasa nimeanza na ile ya kwanza, sasa nimeenda mpaka natumia dosi ya juu sana, lakini haifanyi. Sasa hiyo ndio anakimbia hospitali. Anapata kwamba imeenda imekuwa sasa kutoka kwa Hill grade 1 imekuja sasa kwa Hill grade 2. Huyu naye atakuwa anapata kwamba akikula chakula anaweza rudisha chakula baadaye. Akikaa dakika 5 10 anaanza kutafuna tena. Anaweza hata kwambia mimi siwezi inama, nikikula chakula siwezi inama, nikiinama zinarudi tu zenyewe tu. Na inakuwa ni rahisi sana kwa huyu mtu kutapika. Anatapikanga tu, unajua wewe kwa kawaida mtu ambaye hana hizi shida, wakati wa kutapika unafai usikie uchungu sana hapa. Kwani hii kujilazimisha sana.
Kujilazimisha
Kwani hii the lower esophageal sphincter huanga tight, haiwezi kubalisha kitu irudi. Kwa hivyo lazima upate msukumo wa juu sana, hata wengine lazima usukume tumbo ndio iweze kupanda juu ndio iweze kutapika. Lakini huyu ni rahisi sana. Anasikia kutapika tu anatapika tu, haina maneno. Wengine tu atasema ah, mimi nikikula nitatapika. Wengine akunywa pombe, ah mimi lazima nitapike tu. Au amezoea hivyo. Tunaenda kwa Hill grade 3. Hapa dalili zinaendelea kuwa baya zaidi. Huyu patient hata kukula ni shida. Akila chakula haziendi. Wengine wanatumia chakula na maji. Mimi daktari nikikula chakula lazima ninywe na maji, kwani zangu hukwama kwenye koo. Napata kwamba nachomeka. Alafu ujue hapa ile asidi sasa inapanda bila restriction yoyote. Hakuna kitu ambayo inazuia ile chakula kupanda ama ile asidi kupanda. Kwa hivyo ile asidi tulisema hapa ni HCl ambayo iko na ukali wa 1 hadi 3 pH yake inapanda kwenye koo. Na tulisema hii koo haina ile makamasi ama ile protective tissues ambazo ziko kwenye utumbo. Kwa hivyo hapa itachoma zaidi. Na hapa ndipo sasa utaanza kupata dalili zingine zaidi kama kulemewa kumeza chakula, unapata haziendi. Ya pili utapata kwamba unachomeka. Hii daktari, nasikia kama koo yangu iko na kidoda, kusikia uchungu wakati inaitwa dysphagia. Unapata kwamba unapata uchungu wakati wa kumeza. Alafu kisha inaendelea. Tumesema inaitwa lower esophageal sphincter. Kuna sphincter nyingine pale juu ndio ufike kwa koo. Ile kazi yake nayo inafunga zaidi kuzuia ile asidi ikifika hapa isipande kwenye koo. Kwani koo kuna vitu zingine pale za muhimu kama vile vocal cords, kama vile tonsil, na pia kuna larynx na pharynx ambazo ni zinasaidia mambo ya, sijui kama ushapata mtu ako na asidi nakwambia sauti imepotea.
Ama imebadilika.
Imebadilika siku hizi, unapata hata unaweza pigia mzazi nyumbani ushangae, huyu ni mama yako ameshika simu kwani sauti si yake kabisa, imepotea. Anakwambia mimi naamkanga tu hivyo asubuhi nikisikia kama throat yangu iko na makamasi mingi na hii makamasi haitoki. Wengine wanakohoa. Anajaribu kwenda kwa ENT, anaangaliwa, anaambiwa kuna reddish, amechomeka sana. Hizo bado ni reflux ya pili. Tulisema kuna this GERD, gastroesophageal reflux. Pia kuna lale larynx ni ile valve ya pili ambayo inashikanisha core, the throat now. So tonsil zitakaa zikirudia na hiyo patient sasa atakuwa mimi daktari siku hizi hapa mimi sina shida. Kiungulia siku hizi iliisha, ilikuwa ya kitambo, sasa ameenda stage nyingine. Kiungulia siku hizi siipati. Siku hizi tu ni makamasi imebaki kwenye throat. So kiungulia ipati kwani the upper esophageal sphincter nayo imefunguka. Huyo ndio atakuwa anapata kwamba mate imechacha, mate ni makali, tonsil kila wakati, shortness of breath, Ule patient sasa ako na magonjwa mengine, hata ukimuuliza yeye anafikiria yeye ni matatizo ya ENT, lakini si ukweli. Tunaendelea. Ile lining juu ya kuchomeka sana na ile asidi sasa inaona hakuna mlango ya kuifungia isichomeke, inaanza kuimport ama inaanza kujifanya hii mdomo, hii lining ya tumbo ya makamasi. Ile makamasi inakuja hapa. Tatizo ambalo tunaita metaplasia. Metaplasia ni kusema imeanza kubadilika. Sasa hapa ndio tunaelekea vibaya. Kwani hiyo makamasi inapoendelea kujiunga hapa, ile koo yako utapata kwamba imekubana, nimekuwa kidogo. Pili, kumeza imekuwa ni shida. Tatu, utakuwa kama kwamba mtu ako na homa kila wakati, sauti ilipotea, na unapata unajisikia kama kuna pneumonia. Inadunga hapa, inatokea kwa mabega. Tukiendelea, tumesema sasa imefika metaplasia. Metaplasia tumesema ni kubadilika, na hiyo lining imekuwa na makamasi. Mwingine anaweza toa kama kamasi, unasikia tu kukunywa maji, unasikia tu kukohoa. Hizo shida yani, lakini haziishi kabisa.
Sasa daktari, kabla tuende katika hiyo aina ya nne, naomba tupate matangazo kidogo upande wa pili, alafu tutarejea uje utueleze zaidi kuhusiana na hiyo. Sawa sawa?
Asante.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi ili tutoe nafasi kwa matangazo ya biashara upande wa pili. Usende mbali, tutarejea muda usiokuwa mrefu. Na iwapo basi utakuwa una lolote ambalo ungependa kumuuliza daktari, namba zetu ni 22422. Tutarejea hivi punde.